Uhali gani mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa JJM Media Production, nipende kukaribisha tena kwa mara nyingine. Karibu sana katika media yetu ya JJM Media Production uweze kujifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya mixing pamoja na mastering. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nami, basi usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kupata masomo mbalimbali ambayo nimekuwa nikiyaleta mara kwa mara hapa hapa JJM Media Production. Okay? Bila kupoteza muda nitakwenda kuelekeza. Siku ya leo nitakwenda kufanya review ya wimbo wa gospel, lakini kwenye upande wa backing vocal. Backing vocal maana yake kwenye upande wa chorus, kwa lugha nyingine naweza nikasema chorus. Nilishatoa somo ambalo lilikuwa linaonyesha jinsi gani nimeweza kufanya mixing ya soloist au leader, yule kiongozi anayeongoza kuimba, mwimbishaji kwa lugha nyingine mtu anaweza kuelewa vizuri. Sasa hapa nadili na waitikiaji wengi. Okay? Kwanza kabisa mwimbaji wangu ni mmoja katika hizi voko zote, lakini niliweza kurekodi voko nne nne, yani aliimba mara nne kwa kurudia rudia mara nne nne. Nilifanya hivi ili kupata sauti ambazo zitakuwa zimejaa. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho nataka nikizungumze, kwanza kabisa ni kusihi uwe nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza vitu vikubwa ambavyo wengi huwa hawavifahamu katika music production. Siri ya kwanza ya kuweza kuelewa, hakikisha unafuatilia somo ukiwa umetulia, lakini ukiwa umevaa headphone kama itakuwa vizuri, itapendeza, au kama umechomeka kwenye mziki mkubwa ili uweze kusikia kitu gani ambacho kilifanyika kwa undani zaidi kuliko ukiwa unasikiliza kwenye simu. Kuna vitu vingi huwezi kuvielewa kwa sababu simu itakuwa inatoa mziki ambao ni mwepesi, lakini pia ni mziki ambao unaweza usiwe kama vile ambavyo unatarajia kuusikia ukiwa kwenye mziki mkubwa. Kwa hiyo nikushauri kama upo studio, hakikisha unaweka kwenye mziki wako somo, unaendelea kusikiliza ukiwa unaona, au kwenye headphone ili uweze kuona matokeo ambayo yalikuwa yanapatikana katika hichi kitu ambacho nimekwenda kukifanya. Okay? Lakini pia kwa wale wanaohitaji vifaa vya studio, niwakumbushe vifaa vya studio vinapatikana kwa gharama nafuu kabisa. Unaweza kunicheki katika namba ya simu unayoiona katika video yako ili uweze kujipatia vitu vya uhakika kwa ajili ya studio. Maana vifaa vya studio ni vingi sasa hivi, na asilimia kubwa vifaa ambavyo vimeingia ni kopi ya vifaa original. Kwa hiyo make sure unafahamu vifaa vya studio kabla hujaingia sokoni kununua, usije ukanunua vifaa ambavyo sio sahihi na matokeo mazuri hutaweza kuyapata. Okay, nimetumia sound card ya Behringer UM2 ile ndogo ile njia moja, lakini pia nikatumia maiki ndogo ya GXL 1800. Kwa hiyo matokeo haya ambayo utayasikia hapa yanatokana na vifaa hivyo viwili. Lakini kwenye upande wa program au DAW ambayo nimeitumia kurekodi, nimetumia DAW ya kama unaiona hapo ni Cubase. Hii ni Cubase 13 tu, sijatumia 14. Hii ni Cubase 13, lakini upande wa plugins nimeweza kutumia plugins za aina tatu kama sikosei. Nimetumia Wave Bundle namba 16, lakini nimetumia Valhalla, lakini pia nikatumia FabFilter. Kwa hiyo hakikisha kama unahitaji kupata hiki ambacho nimekitumia, uwe na hizi bando tatu, uwe na Wave Bundle yoyote utakayokuwa nayo, lakini mimi nimetumia Wave Bundle namba 16. Kama unahitaji pia utaweza kunicheki, okay? Basi nisipoteze muda sana, niende kwenye somo letu tusikie kwanza preview ya kazi, then nitaendelea kuangalia kitu gani ambacho nilikifanya. Karibu.
Hata sasa umenisaidia Ebeneza, kwa mkono wako ulio hodari umenishika.
Okay, mpaka hapo nafikiri umeweza kusikia kitu ambacho nimeweza kukiplay hapa. Okay, kitu cha kwanza kabisa nitazungumza kidogo kuhusiana na masuala ya beat. Kama unasikia beat yangu hii hapa jinsi inavyo sound kidogo. Okay. Kwa nini nimekuwekea beat? Nimekuwekea beat kwa sababu ya kwanza kabisa uweze kuona wakati unaandaa wimbo wako, hakikisha unapiga beat ambayo imetulia. Hii ni mix tu, bado sijaenda hata kwenye mastering na tayari inaweza kusaundi vizuri kama hivyo. Sijaonyesha mastering yake ikoje. Hii ni mix tu peke yake, maana yake bado haijakamilika kwenye upande wa mastering ili iweze sasa kusaundi vizuri zaidi ya hii. Okay, lengo ni nini? Lengo ni kwamba unatakiwa urekodi vizuri kuliko kawaida. Kitu cha kwanza, hakikisha beat yako unaipiga ikiwa nzuri kabisa. Kitu cha pili, tutakwenda kuangalia vocal peke yake zikiwa zimefanyiwa mix, zinavyo sound peke yake zinasikikaje. Kwenda kuplay uzisikie.
Sasa umenisaidia Ebeneza, kwa mkono wako ulio hodari umenishika. Hata sasa umenisaidia Ebeneza, kwa mkono.
Okay, sawa. Sasa hapa kuna panning, nilifanya panning, lakini panning niloifanya hapa nilifanya pan ya left right, pan ya left right kwa asilimia. Mfano kama sauti ya kwanza niliweza kupani labda kwa mfano sauti hii ya kwanza kama unaona hapo nilipani kwa namba hiyo. Unaweza ukapani labda 59 kwa 59, alafu sauti inayofuata huku uka left na right. Manake hizi zinakuwa haziko left right moja kwa moja, unaziacha kwenye target fulani. Mfano kama hapa hii haijafika mwisho, manake jinsi zinavyoimba ziwe zina sound kwenye umbali tofauti ili zitengeneze ujazo. Kija sauti ya pili tena vile vile, ila hakikisha namba uliyoitumia hapa usiitumie mara ya pili tena kule, badilisha badilisha sasa hivyo. Afu huku chini tena nikaja nikafanya left right. Hizi left right inakuwa sauti mbili tu, kulia na kushoto. Napeleka kulia kushoto, sauti moja inaenda kulia, moja inaenda kushoto, maanake zinajaa kwenye masikio upande wa kushoto na kulia, sauti moja. Hizi zinazofuata unazikaribisha, zinakaribia na kushoto na kulia. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho niliweza kukifanya kwenye kazi hii. Kwa hiyo utapeleka kushoto na kulia sauti mbili, alafu sauti zinazobakia utakwenda kuziacha maeneo fulani, labda 50 50. Kwa hiyo kwa mfano unaweza ukafanya kushoto kulia 50 50, unakuja sauti ya pili kushoto kulia 60 60, unakuja sauti ya tatu kushoto kulia 70 70. Unaweza ukafanya hivyo na ukafanya vizuri pia. Okay. Pale kidogo kuna kitu hapa naweza kukisolve. Okay. Kuna kitu kidogo kilitokea hapa kwenye mashine, kwa hiyo na nikisolve kidogo. Okay, tuendelee na somo letu. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo tayari utakuwa umeshafanya panning. Hatua ya pili utakuja kutengeneza linki ya sauti zako. Yani ni kuonyeshe hapa. For example, utafanya hivi, utashikilia sauti ya kwanza, utakwenda kushikilia shift, alafu utakuja kushikilia hapa hivyo. Sauti hizo nne utazikwenda kuzitengenezea linki kwenye channel huku. Kwenda kutengeneza linki kama hivyo unavyoona, linki namba 1, linki namba 2. Maana yake sauti ya kwanza utakavyoikamata kama hivyo, utakuja maeneo haya matupu, utatengeneza linki. Hapa inabidi ni linki kwanza, afu nitengeneze linki tena ili uweze kuona kitu ambacho kinafanyika. Yeah. Linki. Sasa kwenye upande wa kutengeneza linki utatia tiki sehemu zifuatazo. Utatia tiki sehemu ya volume. Maanake ukifanya volume kwenye sauti moja, sauti zote za kwanza zitashuka zote volume yake kwa pamoja. Kwa hiyo utatia tiki kwenye sehemu ya volume. Kwenye pani utaacha kwa sababu hizi kuna left na right hivyo, kwa hiyo utaiachia huru ili hata kama kuna sauti unataka uizipani, kama umeanza kufanya mix, kufanya linki kabla ya kupani, hii sehemu utaiacha ili uweze kuzipani sauti bila zisijipani zote. Ukipani moja zinapani zote, no. Kwa hiyo utafanya hivyo. Dynamic compression huku utaachana nako, utakuacha huku kama kulivyo, utaacha. Kwenye sendi utatia tiki, maana yake ukisendi sauti hii moja tu kwenye either kwenye effects itakwenda kusendi zote sauti za kwanza ambazo ziko kwenye linki moja zitakwenda kujisendi, au kama unasendi kwenye group basi zitakwenda kujisendi zote. Kitu kingine ni insert. Hapa kwenye insert ni kule unakoweka plug. Mfano kama unataka sauti hii uipunguzie, kwa sababu sauti ya kwanza yote itakuwa inafanana. Kwa hiyo kama unataka kuipunguzia, labda low imezidi, unaipunguzia kwenye effect. Maana yake umefungua labda plug yoyote ambayo unataka kupunguza low ya hii sauti ya kwanza yote iliyoimbwa. Maana yake hii ndio itafanya kazi kwenye insert hapa, itafanya kazi ya kucontrol zote hizi. Hapa nazungumzia kwa leo tunafanya mixing bila kutengeneza group hapa. Kwenye automation read write unaweza ukaachana napo, lakini kwenye mute, solo au listen hapo utatia tiki. Maana yake ukitaka kumute sauti moja zitaweza kumute sauti zote za kwenye group lako, zitajimute ili usizisikie, au unataka kuzisikia za kwanza peke yake, basi utatia tiki eneo hili hapa, utaacha. Okay, kwenye routing utatia tiki. Hii route ni upande wa huku kwenye sauti zako. Mfano unataka kuruti sauti kwenda chini kwenye grupu na vitu vingine, zitaenda zote kwa pamoja. Selecting utatia tiki, au selection utatia tiki. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unavyofanya tiki kwenye sehemu ya selection, maana yake kama umechagua sauti hiyo, basi sauti hiyo itakuwa imejichagua kote. Okay? Kitu cha mwisho huku ni recording, enable au monitor. Okay, huku utaacha kwa sababu endapo kuna sauti utahitaji kuirekodi upya kama iliimbwa tofauti kwenye makosa zaidi, ukiweka tiki hapa, maana yake utashindwa kuirekodi baadaye hii sauti kama unataka kuirekodi mtu arudie, maana yake zitajirekodi zote nne hivi kwa pamoja. Sasa hiyo inakuwa sio sawa, kwa hiyo hapa utapaacha. Then baada ya hapo utatia okay hapa, utakuwa umeshatengeneza linki yako. Maana yake ni nini? Nikisema na solo hapa zitajipiga S zenye nimegusa moja tu hapa, lakini zote zitajipiga X, maana S, maana yake nikiplay za play sauti moja tu.
Sasa umenisaidia Ebeneza, kwa
Okay, mpaka hapo ndivyo inavyokuwa au hivyo inavyofanyika. Ndio maana nikasema sikiliza somo kwa makini mpaka mwisho ili uweze kuelewa kitu gani kinafanyika. Watu wengi wamekuwa na changamoto katika kutumia Cubase, inawasumbua kwenye vipengele kama hivi. Kuna vipengele vile vya kukata huku pia nitakuja kuelekeza jinsi ya kufanya kwa wale ambao wanaanza kabisa waelewi jinsi ya kukatakata humu kama nilivyokatakata mimi, kuna kufedi, sijui kufanyaje, ku volume kwenye track moja moja na vitu vingine. Okay, hiyo ni trick ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia kufanya linki kwenye vocal zako. Hatua ya pili ni hii hapa.
Hii hatua unaitumia wakati una rekodi. Ngoja ni zoom vocal alafu tuone kitu gani ambacho kilifanyika humu ndani. Vocal zangu kama unavyoziona hapa jinsi zilivyo, sio kubwa sana, lakini hizo vocal ni ndogo sana. Kuna ile eneo la kuzoom vocal ili na lizima ili, nikilishusha hivi vocal zangu zipo hivi, yaani nimerekodi vocal ndogo sana. Naona hauzioni vizuri, vocal ndogo sana. Sasa hizi vocal utajuaje kama unarekodi vocal ndogo namna hii? Utawezaje kurekodi vocal ndogo kama hizi? Maanake watu wanarekodi mavoko makubwa kwelikweli, au mwisho wa siku yanawashinda. Vocal hizi hapa ndo nilizorekodi mimi, ni ndogo sana. Sasa wakati unataka kurekodi, make sure unakuja ili eneo hapa juu hapa, unapandisha robo tatu, robo tatu. Nikisema robo tatu tunatakiwa tuelewane. Robo tatu yani isifike kwenye nusu kabisa au ikaribie nusu, ndio maanisha robo tatu. Yani unagawa mara tatu ya kile kijumba kule, kwamba ikienda mpaka huku juu hivi itakuwa hivi, maana yake mavoko yako yataonekana mapana sana. Kwa hiyo unaweka robo tatu karibu na nusu, maana yake karibu na nusu ya hiki kisehemu hapa, maana yake voko zako utakuwa unaziona hivi, ndipo mwimbaji wako ataanza kuimba. Kwa hiyo kama gain yako ni kubwa kwenye sound card, hapa utaona vocal zimejaa mpaka zimepitiliza. Kwa hiyo make sure vocal zako hazivuki kwenye hichi kijumba unapoweka robo tatu hapa. Hiyo ndo siri ya kwanza ya kurekodi vocal zako. Kwa hiyo unazosogeza kama hivyo, si unaona mwenyewe hapo kinachofanyika. Kwa hiyo ndo kama hivi, sogeza kitu chako hapo kabla hujaanza kurekodi, utasogeza hichi kitu hapo. Make sure kama vocal zangu unaona huku nimeplay hakuna red yoyote iliyotokea na nimemaliza zote. Nikiziplay zote hautaona alama yoyote ya red hapa. Hapa hamna.
Hata sasa umenisaidia Ebeneza, kwa mkono.
Yaani mziki ina play vizuri, hata nikiplay na beat hautaona eneo lolote lenye red.
Hata sasa umenisaidia Ebeneza.
Na hapo tayari nimeshatia effect zote, nimemaliza effect, nataka ni export ili niende kufanya mastering. Lakini unaona huku mziki wangu hauna red, maana yake una play katika maeneo ambayo ni maeneo mazuri. Kwa hiyo hakikisha unafanya hichi kitu hapa, unapunguza sauti kwenye sound card yako, lakini pia unapunguza sauti isiwe imejaa sana kuliko kawaida. Yaani hakikisha sauti zako zisiwe zinachomoka kama kuna ugomvi. Rekodi sauti zikiwa zimetulia. Make sure beat yako, unaona beat yangu hapa volume yake iko chini, nimeishusha. Yaani beat ikiwa juu huku, maana yake hizi vocal hutazisikia, maana yake tayari huku itatengeneza ready, maana yake tayari hiyo sauti itakuwa ishavuka kwenye viwango vya muziki. Kwa hiyo shusha beat yako maeneo fulani ambako ukiplay beat yako itakuwa ina play maeneo mazuri, then record vocal. Utaongeza sehemu ya volume 2 ya msikilizaji wako kwenye headphone. Sehemu ya gain ya mic utaipunguza na beat yako utakuja kuipunguza kidogo. Kwa kuna balance ambayo unaanza kuifanya wakati una rekodi. Mpaka hapo utakuwa umeshaanza kurekodi vizuri. Kitu kingine utakuja sasa kuanza kuweka effect zako. Mimi effect zangu nimeweka ndani, sijaweka kwenye magrupu. Nimeona tu niweke ndani humu kwa sababu mashine yangu inaweza kuvumilia effects zote bila kukwama kwama. Kwa hiyo kama mashine yako inaweza, basi utaweka effect zako hapa. Lakini hakikisha umeshatengeneza link vile, ili unavyofanya sauti moja hivi, maana yake itajifanya kwenye vocal zote jinsi ilivyo, itafanya kwenye vocal zote jinsi ilivyo. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Kitu cha kwanza nilitumia NS hapa kama kawaida. NS nilitumia mono sababu sauti vocal zangu zilikuwa mono mono. Kwa hiyo inaenda kwenye sauti moja moja, maana ni mono hivi. Nikaongeza kidogo hapa kwa ajili ya kupunguza zile kelele kelele. Lakini nitakwenda kwanza kuzima niweze kuzisikia vocal zangu zikiwa kavu kwenye sauti moja, afu tuone ikuaje.
Hata sasa umenisaidia Ebeneza, kwa mkono wako ulio hodari
Yeah, lakini pia nikizima maeneo ya high, uone mic ilivyorekodi tupu bila kitu chochote.
Hata sasa umenisaidia Ebeneza, kwa mkono wako ulio hodari umenishika.
Okay, ndo kama hivyo.
Hata
Kwa hiyo nikiweka high hizi ndo inakuja sasa kusaundi hivyo.
Hata sasa umenisaidia Eben.
I mean, baada ya kufanya IQ, lakini nikija nikiwasha effects
Hata sasa umenisaidia Ebeneza, kwa
kuna kaujazo fulani. Nikija nikiweka na zile, nikiwasha na sehemu ya reverb pamoja na delay inakuwa hivi.
Hata sasa umenisaidia Ebeneza, kwa mkono wako ulio hodari umenishika.
Ngoja.
Hata sasa umenisaidia Ebeneza, kwa mkono wako ulio hodari.
Okay, sasa nitakuja kupita kwenye hizi sauti, nitakuja kupita kama nilivyoelezea, niende haraka kidogo. Nilikuja kuweka NS kwa ajili ya kupunguza ile kupunguza ile sauti ambayo inaingiaga kwenye sauti ukiwa na rekodi hivyo. Kitu cha pili, nitumia FabFilter kwa ajili ya kukata low kwenye vocal zangu, lakini nikaongeza high kidogo ili iwe na chanue vocal yangu. Kitu kingine nikaja nikatumia Klaatu A, bando la wave kama nilivyosema, tumia bando la wave. Kwa hiyo hii ni FabFilter bando na hii ni wave bando. Kwa hiyo bando la wave nilitumia hii kwa ajili ya kuboost sauti yangu. Hii ni compression ya kuboost vocal, inanyanyua vocal kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo niliacha kwenye setting ile ile tu, sikuzungusha zungusha. Ukishaweka hii peke yake utaona sauti imeongezeka fulani hivi, kwa hiyo unaweza ukaacha. Kitu kingine nitumia Z noise kwa ajili ya kukata na kelele kelele nyingine. Sijanyanyua sana huku, nilipandisha kidogo kwa ajili ya kuna nio vocal zangu zisiharibike kabisa. Kitu kingine nilitumia R compressor. Hapa ndo nilifanya compression ya kubalance kule maeneo sauti mwimbaji anaimba sauti nyingine inakuwa juu zaidi, nyingine inakuwa chini zaidi. Kwa hiyo na balance kwa kutumia compression hii. Ni balance kidogo, nika boost kidogo na upande wa output kwa ajili sauti yangu itoke ikiwa imejaa kidogo, ina nguvu, lakini isiwe inakuwa kubwa na ndogo. Kwa hiyo ndio hiyo kazi yake. Kitu kingine nilitumia flex chorus. Hii nilitumia kwa ajili ya kujaza sauti kwa sababu mwimbaji wangu ni mtu mmoja tu. Kwa hiyo nipate ladha ya sauti nyingi, sauti yake iwe nyingi, lakini pia kuondoa ule uhalisia wa sauti yake isisikike kabisa direct kwamba huyu mtu fulani. Kwa hiyo kuifanya kidogo ipate kijiladha, nikaja kutumia hii flex, nikaja nikaiongezea hapa iwe kama wameimba watu wengi wengi kiasi. Kitu kingine nikaja nikatumia Soothe 2 kwa ajili ya kupunguza ukali wa sauti zinazochoma. Hii ndio kazi yake kubwa, kupunguza sauti zinazochoma. Kwa hiyo ni compressor, lakini ina compress maeneo ambayo yanachoma kwenye vocal ili vocal iwe laini. Okay. Nikaja nikatumia namba filter kwa ajili ya kukata high frequency huku. Nilitumia mara mbili ili kuipunguzia mzigo. Huku nilitumia kuikata low, lakini huku chini nilikuja kuitumia kukata high frequency huku ambazo nilikuwa sizitaki sound hivyo. Kitu kingine nikaja nikatumia de-esser. De-esser hii ya nilitumia de-esser kwa ajili ya kupunguza zile S zile S. Sasa hata sasa zile saa zinakuwa zinachoma sana. Kwa hiyo kupunguza zile S nilikuja kutumia de-esser hii hapa. Lakini yenyewe pia inabadilika, unaweza ukaichange ikawa muonekano huu au ikawa muonekano huu. Hiyo ndio wave bundle 16, ina uwezo wa kubadilisha kile kitu unachokitaka. Ukiona uielewi hii, kuja kutumia hii muonekano ule wa zamani kidogo. Kwa hiyo inakuwa hivi. Okay. Kitu kingine nilikuja kufanya pitch correction. Kile pitch correction sikufanya huku kwenye vocal moja moja, nilitumia automatic hapa. Nikaweka 50 kwa 50 huku, then nikaweka kwenye key yangu na ikaja ikafanya kazi kwenye sauti zote za kwanza. Kwa hiyo zile sehemu ambazo mwimbaji wangu alikuwa anajaribu kuchomoka chomoka kidogo kwenye key, inaweza kumrudisha akakaa vizuri. Kwa hiyo ukiplay hivyo utaona
Hata sasa umenisaidia Ebeneza,
Kwa yale maeneo unaona kuna vinjano njano huku, maana yake ni ile tune ambayo mwimbaji alikuwa anajaribu kutoka inamrudisha kwenye ile kitu. Kwa usiweke sana hii, sio karibu kazi yako. Unaweka kidogo tu kwa ajili ya kurekebisha sauti yako. Lakini pia hakikisha mwimbaji wako anaimba vizuri. Kama kuna sehemu anakosea, unamuelekeza ili aimbe vizuri zaidi. Kitu kingine nilitumia X-Noise kwa ajili ya kupunguza makelele pia. Mpaka hapo nikawa nimemaliza, nikaja nikafanya sauti ya pili na yenyewe hivyo hivyo. Sasa hii ukifanya moja, kwa sababu nilishatengeneza group kama vile, basi zinajifanya na hizi zingine zinazofuata. Na yenyewe niliweka vitu vichache tofauti na kule. Niliweka NS kama vile, lakini kitu cha pili nilitumia EQ tofauti. Nilitumia hii hapa EQ ya kwenye Cubase kule nilitumia. Okay, nilitumia EQ hii, lakini pia hapa hapa kwenye hii EQ nilikuwa nime boost maeneo ya mid kidogo, niliboost, lakini nilipunguza baadhi ya maeneo pia kama unavyoiona hii ya nilitumia hii. Kwa kitu cha tatu nikatumia X-Noise kama kawaida kwa ajili ya kuondoa makelele au kupunguza makelele. Nikatumia SOTA 2 tena kwa ajili ya kupunguza kuchoma choma kwa sauti. Nikatumia compressor kwa ajili ya kuifanya sauti yangu iwe na nguvu, lakini nikamalizia na pitch correction kama kawaida. Okay. Kwenye sauti ya tatu tena nikaja na kwenyewe nikaweka plug vile vile kama za kule mwanzo, lakini hapa pia nilitumia hii hapa sasa. Na hii kitu hii nilitumia hii pia ni EQ. Ni EQ tofauti kidogo na ile kule, lakini ni EQ pia ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuboost maeneo fulani na kupunguza maeneo fulani katika vocal zako. Kwa hiyo nilitumia hii hivyo. Vitu vingine vyote kule ni kama vya kule juu hivyo. Kwa nikafuatilia pia baadhi ya frequency za low huku nikazipunguzia hapa kwenye graphic equalizer yangu. Kitu cha mwisho kabisa nilikuja kufanya reverb. Reverb yenyewe ilikuwa na vitu vitatu tu hapa. Nilitumia H-delay, hii nimeshafundishaga kwenye leader kule na huku haibadiliki sana. Kwenye nitumia H-delay, lakini nikaja nikatumia Valhalla Vintage. Hii ni reverb hii. Hii ni delay, hii ni reverb. Nikatumia hiyo kwa ajili ya kupata sauti yangu iwe ishikamane, kushikamanisha sauti pamoja na beat. Kwa nilitumia hii, then nikaja nikakata low huku. Nilitumia filter kwa ajili ya kukata frequency ambazo sizihitaji. Kwa nilikata low zote mpaka mid nilipunguza, sikutaka sauti yangu iwe imejaa sana mji mwangu. Kwa hiyo nilikata na high pia sikutaka. Kwa nikapata eneo hili sound yake hapa ndo nimeona mimi ina sound vizuri. Wewe unaweza kuweka unavyotaka wewe, sio lazima ufanye hivi. Unafanya kile unachokisikia kwenye masikio yako. Kwa hiyo ndivyo nilivyoweza kuvifanya na nikapata saundi hiyo ambayo umeweza kuisikia. Kwa hiyo hii ilikuwa ni review tu ndogo ya kuona napataje matokeo kama haya kwenye kazi yangu. Hivyo ndio vitu ambavyo nilivyofanya. Kwa hiyo kwa wale wanaohitaji kujifunza zaidi, masomo yamekuwa mengi sana, nafundisha online, lakini kuna wale watu wanahitaji kujifunza kupitia maiki yake binafsi. Mfano unatumia maiki tofauti na nilotumia mimi, unahitaji nikufundishe kwenye maiki yako, basi utanicheki inbox tujue namna gani naweza nikakufundisha kutumia maiki yako kupata preset nzuri na kupata vocal tamu kwa kutumia maiki unayoitumia. Basi unaweza ukanicheki pia nikaweza kukuelekeza kutumia maiki yako kabisa special, ili nitakachokifanya kiwe kinakulenga direct na ukapata matokeo hayo ambayo nitakuwa nimeyafanya mimi kwenye studio yangu. Basi mpaka hapo nitakuwa sina la ziada, nikutakia wakati mwema. JJM Media Production, goodbye.